Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia ndugu katika Kristo Yesu, watu wa kabila zote, watu wa lugha zote duniani, ambao mnapenda sana kipindi hiki cha Nguvu ya Msalaba kujifunza neno la Mungu. Ndugu mpendwa, leo tena nimepata nafasi ya kukuletea neno la Mungu popote pale ulipo. Naomba ukapate kuniazima masikio yako, na ninaomba uketi mahali ambapo pana utulivu, ambapo utasikiliza neno la Mungu kwa utulivu. Nipate kuomba. Bwana atujalie neema. Baba yetu Mungu uliye mwema, uishie milele na milele, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya upendo. Mungu umetupenda upeo, umenipenda mimi mtumishi wako upeo, lakini umewapenda watu wa dunia hii upeo, e Bwana, hasa wasikilizaji wa chaneli yetu ya Boanerge TV katika kipindi hiki cha Nguvu ya Msalaba. Wanakifuatilia kwa umakini, hawakikosi, wanafuatilia somo baada ya somo. Na sasa siku ya leo Bwana, tupo katika sehemu ya tatu. Ninaomba ukamwachilie Roho wako ili akapate kutusaidia tena siku ya leo. Ninaomba ukalivuvie neno tutakalokwenda kulisoma Bwana, likawe na nguvu ya Roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umejaa neema, umejaa uweza, umejaa mamlaka. Ninakubariki Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, msikilizaji wa channel ya Boanerge TV, basi siku ya leo tena tutakwenda kuangalia dalili za siku za mwisho za matayarisho. Katika kipindi kilichopita tulikwenda kuzungumzia mambo mawili. Tulizungumzia mambo mawili ambapo ni kuongezeka kwa uhalifu na kutokuzijali sheria za Mungu. Tukasoma katika kile kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 12, tukasoma na ule mstari wa 37 mpaka 39. Lakini tukaenda kusoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 26 mpaka wa 30. Tukasoma pia Luka 18 na ule mstari wa 8, lakini pia tukasoma waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza, na tukamalizia katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Lakini tukaona kuongezeka kwa vita, njaa na matetemeko ya ardhi duniani, ambapo tulisoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 6 mpaka ule wa 8 na Marko 13 mstari wa 7 mpaka ule wa 8, lakini Luka 21 mstari ule wa 9. Mungu alituongoza katika mafungu hayo ambayo tuliyasoma, akatusaidia ili kuelekezana juu ya mambo yanavyoenda ndani ya kanisa na nje ya kanisa katika nyakati hizi na katika tukio hili la kwanza la siku za mwisho za matayarisho katika somo letu la siku za mwisho. Basi naomba uniazime masikio yako, tafuta sehemu yenye utulivu ili uweze kujifunza tena matukio mengine ambayo yapo katika tukio hili kubwa la siku za mwisho, au tuseme dalili nyingine zinazoonyesha siku za mwisho za matayarisho. Kwa hiyo tutakwenda kuona tukio la kwanza la mateso makali zaidi kwa watu wa Mungu, lakini tutakwenda kuona kwamba Injili itahubiriwa ulimwenguni kote, lakini jambo la tatu, Roho atamwagwa juu ya watu. Alafu tutakwenda kumalizia na hitimisho ya tukio hili la siku za mwisho ili tupate nafasi ya kuweza kutafakari tena tukio jingine la unyakuo litakalofuata baada ya siku hizi za matayarisho kuisha. Kanisa litakwenda kunyakuliwa.
Basi ndugu mpendwa, hebu twende moja kwa moja kwa neema ya Mungu tuangalie mateso makali zaidi kwa watu wa Mungu. Mateso makali zaidi kwa watu wa Mungu. Nitasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na kuanzia ule mstari wa 22. Biblia inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari ule wa 23 anasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Hata ajapo mwana wa Adamu. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwamba niseme katika siku za matayarisho ni nyakati mbaya sana ambazo watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu pamoja na manabii, walimu na wainjilisti watachukiwa na dunia na watafukuzwa katika harakati zao za kumtumikia Mungu. Watakwenda kufukuzwa na kufanyiwa vitu vibaya ambavyo vitakwenda kusononesha na kuhatarisha majukumu yao ya utumishi au ya utume. Mungu akawaambia mapema kabisa, Yesu Kristo wakati anaagana na kanisa anawaambia kwamba nyakati hizo kutakuwa na kuchukiwa. Watu wote watachukiwa kwa kuwa wamelibeba jina lake. Watu watachukiwa kwa kuwa wamelibeba jina la Yesu. Mwana wa Mungu unayemtumikia Mungu, ambaye unasimama katika kweli ya Mungu, tambua ipo chuki na hasira ya adui shetani ambayo ameiweka kwa wanadamu wasiompenda Mungu ili waweze kuwachukia wanadamu. Na hii ni hatari sana. Mtafanyiwa visa vingi na matukio mengi ya uharibifu yatakuwepo katika siku hizo ambazo tunaziona ni siku za sasa ambazo tunaendelea nazo. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Kwa hiyo watu wote, kama sasa hivi unachukiwa na wachache, nataka nikwambie itafika wakati kila kona utakakopita, kwa sababu tu umelibeba jina la Yesu Kristo, utachukiwa. Na hii hasira haijaanza katika karne hii ya 21, nataka niseme imeanza toka muda mrefu, toka utawala wa mfalme Nimrod. Watumishi wa Mungu wengi walipitia mateso, wengi wakakatwa vichwa, wengine wakachemshwa kwenye mapipa ya moto, mapipa yenye mafuta ya moto, wakakaangwa huko, wakachunwa ngozi, wakapigwa mawe. Hii ni hasira ya shetani kwa watu ambao wamelibeba jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kuna kuchukiwa, serikali za dunia zitawachukia, zitaweka miongozo migumu ya kuwabana watu wa Mungu ili wasiweze kufanya kazi ya Mungu ipasavyo, wasiipaze sauti kwa watu. Na hivi sasa ninavyosema, Tanzania tayari kuna mkakati ambao umekuja wa vidhibiti sauti na kuwakamata watu ambao watakiuka agizo la serikali kwamba hawataki kelele, maana neno la Mungu ni kelele, maana mahubiri ya Mungu ni kelele, maana kulitamka neno la Mungu kwao ni kelele. Kwa hiyo wanatafuta namna ambayo watadhibiti, wanatumia mwavuli wa sayansi na teknolojia ili kuweza kudhibiti watu wa Mungu wasipaze sauti kwa mataifa, ili wapate neno la Mungu liweze kuwaokoa. Maana neno la Mungu ni chakula cha kiroho ambacho kinaweza kuisha mwili uliokufa, mwili wa dhambi ulioharibika unaweza kuuishwa kwa neno la Mungu. Na watasikieje pasipo mhubiri? Mhubiri hanong'oni, mhubiri hajinong'onezi yeye mwenyewe, hasemi kimoyo kimoyo, Anakwenda kuhubiri neno la Mungu, analitangaza neno la Mungu, analisema kwa watu wapate kusikia. Lakini mkakati huu wa kuzimu pamoja na serikali za kuzimu ndio ambao umepangwa wakati huu na majira haya. Ni kwa sababu viongozi hawa ni wajumbe wa kuzimu, ni wajumbe wa shetani ambao wanakuja kama kwa huruma, lakini sio huruma. Mpango wao ni mbaya juu ya injili ya Kristo isiweze kuhubiriwa, injili ya Mungu kwa namna yoyote, kwa dini yoyote itakayosimama kulisema neno la Mungu, kwa sababu wao hawana mpango na Mungu. Kwa hiyo wanaweka mikakati ya vidhibiti sauti ili kudhibiti sauti za watu. Nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho wamedhibiti sauti za wainjili, imeshindikana, lakini sasa wanakuja kudhibiti vifaa ambavyo ni viwezeshi vya kupaza sauti ya injili kwa wanadamu. Kwa hiyo wanataka wafunge vidhibiti sauti, na wataanza kutembea kanisa kwa kanisa ili kuweza kuangalia kama wanatimiza masharti haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kila kinachojiinua kwa kila kitu kiitwacho Mungu. Nataka nikwambie, hawajasema kwenye vilabu vya pombe kuwe kuna vidhibiti sauti, lakini wanazungumzia kanisani kuwe kuna vidhibiti sauti. Watu hawa hawaangalii magari yawe yana vidhibiti sauti, tusisikie sauti za magari, tusisikie sauti za pikipiki, kuwepo na vidhibiti sauti. Tunaomba wadhibiti kila eneo, kwenye maeneo ya bunge wadhibiti sauti hizo, kuwe kuna vidhibiti sauti, tusiwasikie, kwa sababu na sisi huenda hatuna haja na sauti zao, tuna haja na sauti ya Mungu, kwa sababu wao wanasimama kinyume na kazi ya Mungu. Nataka niseme kuna wakati na majira yanawasubiria sana, ambayo watataabika sana, watahangaika sana, na mipango yao ya kuzimu haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ni nyakati za kuchukiwa, ni nyakati za kuchukiwa na serikali na wakuu wa serikali na wafalme wa serikali. Watachukia sana, wanawachukia watumishi wa Mungu kwa sababu kimbilio lao ni kwa waganga wa kienyeji. Hawana haja na wachungaji, hawana haja na maaskofu, hawana haja na wainjilisti, hawana haja na walimu wa neno la Mungu, hawana haja na mitume, wana haja na waganga wa kienyeji. Huko hawajafunga vidhibiti sauti, wasipige kelele wanapopiga manyanga, lakini wanakwenda kuweka vidhibiti sauti kanisani. Hii ni jambo la kushangaza. Hii ni hasira ya watu kwa kanisa. Hii ni hasira ya dunia kwa kanisa. Watu wanalichukia kanisa, watu wanachukia msikiti, watu wanachukia sehemu yoyote panapopazwa sauti ya Mungu. Nataka nikwambie, hii ni ajenda ya kuzimu. Hii ni ajenda ya kuzimu. Na kama ni serikali inatekeleza jambo hili, inatekeleza ajenda ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Watakapowafungia makanisa na kuwafunga kwenye magereza, kuna wafungwa huko, nendeni mkahubiri Injili, mkapaze sauti huko, maana hawa watu hawana mpango na kazi ya Bwana. Wakati wote wanafanya mipango ya kuhakikisha wanafifisha ile sauti ya Mungu, hawataki kuisikia sauti ya Mungu. Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi, mkuu aliyepungukiwa na akili huwatesa sana wa chini yake. Hii ni upungufu wa akili juu ya Mungu. Ndiyo maana wanapoona watu wa Mungu wanapaza sauti, wanasimama kulitesa kanisa na kuliwekea mikakati fulani ya kulinyamazisha. Huu ni mkakati wa kunyamazisha kanisa lisiwe na nguvu juu ya nguvu za giza na falme za giza, kwa kuwa wanaongoza falme zao katika giza. Ndiyo maana wanakuja na mikakati hii. Wataisikia sauti hii, kwa kuwa hayupo msemaji, hayupo msemaji. Nipo msemaji na kwenda kulisemea jambo hili. Huyu waziri aliyesimama na kuweka mikakati hii, huyu aliyesimama na kuweka mikakati hii, ahesabu siku, ahesabu majira, kwa sababu Mungu sauti yake itapazwa kwa namna yoyote. Ndio maana amesema Kwamba msiponiimbia nitainua mawe haya yapate kuniimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji mkinyamaza, mkinyamazishwa na sayansi na teknolojia, Mungu anakwenda kuinua teknolojia nyingine. Mawe yatahubiri Injili, miti itahubiri Injili, majengo yatahubiri Injili, ndege watahubiri Injili, kwa sababu nyinyi mmenyamazishwa na vidhibiti sauti. Injili tutahubirije? Tutahubirije Injili? Hakuna serikali ya wanadamu inayopenda jambo la Mungu. Ndiyo maana serikali ndiyo iliyomhukumu Yesu na kumtundika msalabani. Ni serikali na kushirikiana na baadhi ya dini ambazo hazimpendi Mungu. Makuhani, watumishi ambao walisema wao ni makuhani wa Mungu, hao ndio waliokwenda kumsulutisha Yesu msalabani. Mwana wa Mungu, uwe makini unaponisikiliza, hebu sikiliza vizuri, kwa sababu hizi ni nyakati ambazo watu watachukia kanisa, serikali zitachukia kanisa, marais watachukia kanisa, mawaziri watachukia kanisa, wabunge watachukia kanisa, watachukia kanisa, watachukia kanisa. Na hii inajidhihirisha ni namna gani watu wanalichukia kanisa. Nisome katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, sura ya 24. Nisome Mathayo sura ya 24. Naomba unisikilize vizuri mwana wa Mungu. Mstari ule wa 9 na wa 10. Biblia inasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wale ambao wanapenda kujipendekeza kwa serikali, ni kweli ni watumishi wa Mungu, watawachongea wale ambao wanapaza sauti, watawaambia sisi huku tumenyamaza, lakini kuna mtu bado anapaza sauti. Huu ni mkakati ambao ulifanywa na mfalme kipindi kile cha Danieli, kwamba asiwapo mtu yoyote anayepiga magoti kwa Mungu wake isipokuwa kwa Mungu wa Nebukadreza. Kwa hiyo Danieli aliendelea kupiga magoti kwa Mungu wake wa kweli, na aliendelea kuomba kwa Mungu wake wa kweli. Akafungua dirisha kuelekea Yerusalemu. Kila siku akawa naomba, akapaza sauti kwa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, wasaliti wakatokea, wakapeleka habari, mbona kuna mtu huku hajasikia amri ya mfalme? Kuna mtu huku hajasikia amri ya mfalme. Na hii ni amri imetolewa na mfalme waziri, na mfalme rais, na mfalme mbunge, na mfalme mkuu wa wilaya. Imetolewa amri hii kwamba watu wafunge vidhibiti sauti. Watu wafunge vidhibiti sauti. Injili isisikike, watu wasisikie neno la Mungu. Wanatemu kwamba ni makelele, lakini wanapopita na kwenye kampeni zao, wanapita na magari yana makelele na manyimbo yao ya ajabu ajabu, ili sisi tupate kurubunika, tuwape kula, wawe mawaziri, wawe mabunge, wawe maraisi, lakini hawafungi vidhibiti sauti kwenye vyombo vyao. Kelele zinakuwa nyingi wakati wa kuomba kula, lakini sasa wapo kwenye viti, wanazunguka kwenye viyoyozi, wanasema mahubiri ni kelele, mahubiri ni kelele, mikutano ya injili ni kelele, ibada ni kelele. Ziwe na vidhibiti sauti, ziwe na vidhibiti sauti. Lakini mwana wa Mungu, huu ni mpango wa kuzimu, na yeye wa kuzimu ndiye atakayeutekeleza. Lakini asiye wa kuzimu atasimama imara, watasimama. Unapiga kelele ushoga, lakini upigi kelele Dhidi ya mkakati huu wa kuzimu, kwa sababu mkakati wa kuzimu ndio ulioleta mashoga, ndio ulioleta mashoga. Sasa hivi mkakati wa kuzimu ndio unaonyamazisha wachungaji msiseme. Sasa utapigia kelele wapi hata huo ushoga ikiwa umeweka vidhibiti sauti? Utafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya. Twende tukasome katika kile kitabu cha Marko. Tusome Marko sura ile ya 13. 13 na ile 13. Biblia inasema hivi: nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tunatakiwa tuwe na subira mpaka mwisho. Tunatakiwa tuvumilie mateso, vifungo, mapigo, kuhojiwa, kuwekewa sumu kwenye maiki. Tunatakiwa tuwe makini navyo, tuvumilie hata kufa, tufe katika Kristo. Maana Paulo anasema kufa ni faida katika Kristo. Ikiwa wana mpango wa kukuua kwa sababu ya Kristo, hebu simama imara, usiogope, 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 simama imara mpaka mwisho. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, ndiye atakayeokoka. Injili ni kujitoa muhanga. Injili si jambo la kujipendekeza kwa wanadamu. Hatuhubiri ili tuwapendeze wanadamu. Tunahubiri ili wanadamu walio na dhambi wapate kutengenezwa na neno la Mungu. Mungu ndiye mtengenezaji wa wanadamu walioharibika. Wanadamu walioharibika. Anasema wengine wakasema maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Hili ni swali la kawaida. Watu walifika wakati wakaweka mkakati wa kuhakikisha kwamba Yesu Kristo hapazi sauti ya uponyaji, hapazi sauti ya kuwaokoa wanadamu ambao wamepotea katika dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema wengine wakasema maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 19 anasema kukaingia tetemeko, kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Wengine wao wakasema ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Lakini pia mstari ule wa 21 anasema wengine wakasema maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo. Watu wakaanza kukizana wao kwa wao, wanapingana kwamba hawa wanasema huyu ana pepo, wengine wanasema hamna, hayo sio maneno ya mtu mwenye pepo. Pepo huwa haponyi. Pepo huwa haponyi. Haponyi pepo. Mwana wa Mungu, sauti hii itakuja na mawazo tofauti tofauti ya watu. Wajumbe wa kuzimu watatofautiana na wajumbe wa Mungu watasema hii ni kweli. Ni nyakati za kuchukiwa, ni nyakati za kuwekewa mikakati ya kubanwa usiweze kufanya kazi ya Bwana. Ni nyakati za kufungiwa huduma yako. Ni wakati ambao tunatakiwa kujiandaa, ni nyakati za maandalizi. Hebu mwana wa Mungu, twende pamoja nami tukasome hata ile sura ya 16 Yohana 16 16 33. Biblia inasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anatutia moyo kwamba yeye aliushinda ulimwengu pamoja na mateso aliyoteswa na serikali za wanadamu na dini za wanadamu. Anasema jipeni moyo, songeni mbele, Msikate tamaa. Hayo yote nimewaambia ili mjipe moyo, msije mkakata tamaa, mkaona safari ni ngumu, mkaona mazingira ni magumu. Jipeni moyo, jipeni moyo. Wana wa Mungu, mjipe moyo. Nami nasema mjipe moyo. Maneno haya hayakuwa bure. Maneno haya yalikuwa ni kututia moyo wana wa Mungu, tusije tukakata tamaa. Nami ninawatia moyo kwa maneno haya ya Kristo kwamba msivunjike moyo. Simameni imara, tembeeni katika kweli ya Mungu. Tembeeni katika kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu itawaweka huru. Kweli ya Mungu itawaweka huru. Lakini mkifungamana na mpango wa shetani, hamtakuwa huru, mtakuwa katika vifungo vya shetani na falme za kuzimu na falme za giza ambazo zinaweka mikakati ya kuhakikisha hautoboi, kanisa halitoboi. Hii ni mikakati ya kuhakikisha kanisa halitoboi. Anasema katika kitabu kile cha Matendo 14 na ule mstari wa 24, Biblia ikisema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Imetupasa. Haya mambo yametupasa kanisa. Sasa ukianza kuogopa kurudi nyuma, wakati ni sehemu ya fungu lako kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi, dhiki kubwa kabisa, kwa kuwa hakuna salama. Ukiwa nao huna usalama, ukiwa mbali nao haupo salama. Utaingia katika ufalme wa mbinguni kwa dhiki nyingi. Ni kama wale wakoma waliwaza sana, wakasema tukibaki hapa tutakufa na njaa, tukienda huko na kwenyewe tutakufa, afadhali twende huko tukafie huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ipo dhiki, ipo dhiki, ipo dhiki kubwa, ipo dhiki kubwa, ipo dhiki kubwa, ipo dhiki kubwa. Mwana wa Mungu, dhiki ipo, dhiki ipo, na imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki kubwa. Rumi 5 na ule mstari wa 3 anasema, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Mwana wa Mungu, kupita katika dhiki kuna saburi kutoka kwa Mungu. Utapewa saburi na Mungu aliye hai. Usiogope mazingira haya magumu yanayotengenezwa na serikali, yanayotengenezwa na falme za kuzimu, waganga, mapepo, pamoja na wajumbe wote wa ibilisi wanaosimama kuhakikisha wanakunyamazisha. Usiogope, ipo saburi. Kufa ni faida katika Kristo. Kufungwa ni faida katika Kristo. Angalia wakina Paulo na Sila walifungwa kwa sababu walionekana wameleta desturi mpya. Makelele yenu ni makelele mapya kwa kelele za dunia, ni makelele mapya kwa kelele za serikali. Kipindi cha kampeni ni kelele mpya, maana kelele zenu ni kelele zinamtaja Mungu aliye kinyume na matendo yao mafu, matendo yao machafu, matendo yao mafu yasiyofaa mbele za Bwana. Kelele hizi ni kelele mbaya mno, kwa sababu mtakwenda kusema kosa la Yakobo, mtaenda kusema kosa la nchi ya Tanzania. Mtaonekana ni watu wa ajabu, mtaonekana ni watu wa ajabu. Ni nyakati za kuchukiwa. Wewe unasimameje katika nyakati hizi za kuchukiwa? Ukinyamaza utachukiwa, ukisema unachukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna anayekupenda wewe. Huyu huyu anayesema nakupenda wakati wa kampeni, huyu huyu ndiye anayekuja kukubomolea nyumba eti wanapitisha barabara. Huyu huyu ndiye anayekuja kukunyang'anya kiwanja eti wanampa mwekezaji. Huyu huyu ndiye anayekupandishia bei ya vitu. Huyu huyu ndiye anayeacha kukutengenezea mazingira mazuri. Watoto wako wanasoma shule mbaya ambazo wanakaa kwenye mabenchi Watoto wao wanasoma shule nzuri, wanasomeshwa kwa Kiingereza, mwanao anasomeshwa kwa Kiswahili. Huyu huyu ndiye anayekupenda. Hakuna mwanadamu anayekupenda. Uwe na Mungu hauna Mungu, haupendwi na mwanadamu. Hakuna mwanadamu atakayekupenda zaidi ya Mungu. Hayupo hata siku moja, hayupo. Watu wengi tumekuwa tukitafuta huruma za wanadamu. Hautaipata huruma ya mwanadamu hata siku moja. Anapoonekana ana huruma, ana mpango wake wa kuzimu pembeni. Tena umebeba nguvu ya mauti ya kuweza kukuangamiza. Umebeba nguvu ya mauti ya kuweza kukuangamiza. Hakuna anayekupenda. Anayetupenda ni Mungu peke yake. Maana Biblia inasema Mungu ndiye aliyetupenda. Mungu ndiye aliyetupenda. Hakuna mwanadamu aliyetupenda wanadamu, ila ni Mungu peke yake ndiye aliyetupenda wanadamu. Ndiye aliyetupenda wanadamu. Nikufungulie katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3. Sura ile ya 3 inasema, na ule mstari wa 16. Sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni Mungu peke yake, wala sio serikali yako, wala sio rais wako, wala sio mbunge wako, wala sio waziri wako. Huyu hakupendi. Ndio maana yeye anatembelea besi, wewe unatembelea baiskeli, wewe unatembea kwa miguu. Unakunywa panado, mwenzako anakunywa dawa nzuri, anaandikiwa kwenye wodi ambazo zina viyoyozi. Wewe unakaa kwenye mabenchi. Upendo uko wapi wa mwanadamu? Upendo uko wapi wa mwanadamu? Hakuna upendo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niende katika kipengele kingine, niseme kwa uchache uchache ili tuende na muda. Anasema Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Angalia kwa wakati wa sasa Injili inavyohubiriwa. Inahubiriwa makanisani, inahubiriwa kwenye mitaa, inahubiriwa kwenye masoko, inahubiriwa kwenye stendi, inahubiriwa kwenye magari, inahubiriwa kwenye mitandao. Nami ninakuja kwako kwenye mtandao nikupate wewe popote ulipo na Injili. Injili itahubiriwa mahali pote duniani, ili watu wasije wakasema sisi hatukusikia, wasije wakasingizia kwamba hatukusikia, pamoja na kwamba wanasikia na kujitetea kwamba hizo ni kelele. Fungeni vidhibiti sauti. Wanasikia hii sauti, lakini kwa sababu hawaipendi wanataka tu kudhibiti, waonekane wana sababu ya kutokusikia. Watasikia, watasikia Injili, watasikia Injili. Injili itahubiriwa, Injili itahubiriwa. Na Injili ili ihubiriwe inatakiwa isikiwe na watu, maana imani huja kwa kusikia neno. Asiposikia ataaminije huyo mpagani waliye naye huko mitaani, anayewasumbua, anaiba, anabomoa maduka, anabomoa benki, anavamia vituo vya polisi? Hawa wahalifu wanaojificha kwenye misitu kama Alshababu, kutesa wanadamu, kuwapiga wanadamu, kuwaua wanadamu. Hawa watu wasiposikia injili ya kuacha hiyo mioyo yao, isiposikia hatia ndani yao kwamba wanachokifanya sio kizuri, na ni kwa njia ya injili watu wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mashoga mnaohangaika nao wasiposikia injili ya ukombozi, injili ya neema, injili ya msalaba, watageukeje katika njia zao mbaya, ambapo wamewakiana tamaa na kuingiliana kinyume na maumbile yao? Watasikieje injili hii? Watasikieje tunapodhibiti na kufunga midomo yetu isisikike ile sauti? Inatakiwa jambo hili liangaliwe kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili itahubiriwa ulimwenguni kote.
Pamoja na vikwazo vya wanadamu, lakini hakuna atakayefuta mpango wa Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka atakayefuta mpango wa Mungu. Hayupo hata siku moja, haitakuja kutokea. Hayupo. Awe kwa cheo chake, awe askofu, awe mchungaji, awe nabii, awe mwinjilisti, awe mwalimu, awe mfalme, awe rais, awe mbunge, awe sijui nani, mjumbe wa nyumba kumi, hakuna atakayeweza kuufuta mpango wa Mungu. Biblia inasema injili itahubiriwa ulimwenguni kote, utake usitake, upende usipende, hakuna hata mizimu haiwezi. Kanisa lina nguvu. Yesu alipoliacha kanisa, anasema kanisa litakuwa na nguvu, hata malango ya kuzimu hayataliweza kanisa. Sembuse wewe mlango mdogo tu wa cheo chakula, ambapo tena una muda mchache, unaweza ukatemwa na ukawa raia wa kawaida. Unahitaji neema ya Mungu. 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 Kwa hiyo